Hapana tena. Okay, basi nafasi ya mwisho. Nafasi ya mwisho jamani, nafasi ya mwisho, muda umekimbia jamani katika kipengele hiki. Twende kama itakuwa kuna mtoto mdogo mdogo kabisa kuliko wote hapa. Naye ana pointi yake. Say.
Viboko viwepo shuleni?
Viboko viwepo shuleni, mtoto mzuri.
Viboko visiwepo shuleni
Visiwepo kwa nini? Kwa nini visiwepo shuleni viboko? Okay, jamani muda nao unatukimbia.
kwa sababu watoto wakichapwa hawatasoma kwa makini.
Aya, sawa. Na huyu tumalize na huyu ana neno la kusema. Okay, na wewe pia tuongee kwa dakika chache sana.
Tusiache viboko.
Tusiache viboko. Kwa nini tusiache viboko?
Watoto wakiwa apigwi watakuwa wasomi vizuri.
Okay. Aya jamani, tujipongeze kwanza kwa zoezi hili. Watoto hai.
Hai.
Hi.
Jamani, tunamaliza hiki kipengele kihivi kiukweli. Okay, Saima hapo.
Naam.
Naona utakuwa umenipatia matokeo. Hebu tuone ni upande gani wa Madam Sofia na Madam nani?
Madam Zawadi.
Madam Sofia na Madam Zawadi. Tuone ni upande gani bila upendeleo.
Mm.
Ili tuone kwamba wapi wameshinda bwana, wapate maua yao na makofi matatu.
Bila upendeleo na kumwogopa Mungu, pande zote zimepata pointi sawa.
Hivi ni kweli jamani? Hivi mnakubali?
Kweli, kweli.
We, hivi ni kweli?
Kweli.
Ni kweli?
Kweli kabisa.
Pale naziona tatu.
Basi kama
Hamna.
Pale naziona tatu.
tatu.
Pointi zipo nne.
Au umesema unamuogopa Mungu?
Namwogopa Mungu.
Ni kweli?
Yeah.
Basi mpewe maua yenu. Kwamba sasa sijaelewa ujue. Mmeshindaje wakati tunataka tupate upande mmoja? Kwamba kwa hiyo basi viboko viwepo au okay, naomba nifanye kitu hiki maana hapa imetoka draw. Mimi nafanyaje? Naomba Saima.
Naam.
Naomba tu uliweke tu sawa ili viboko shuleni viwaje, viwe vipi, vya namna gani? Yaani ili mambo yaweze kwenda, adhabu ziwepo au hata kama zitakuwepo kwa kiasi, naomba tu kidogo ili tuame kwenye kipengele kingine, muda umekimbia.
Okay, asante. Kimsingi kwamba viboko shuleni lazima viwepo. Kwa kurejelea kwa wataalamu wa elimu na watu mbalimbali, yes, waliotangulia kwamba viboko ndicho chanzo cha mwanafunzi kufanya vizuri.
Kiufupi tu. Okay.
Kiufupi.
Okay, kwa hiyo viwepo tu lakini ni kwa kiasi.
Yeah. Yes, kiasi.
Okay, hapo nimekuelewa kwamba viboko viwepo lakini kwa kiasi. Kwa hiyo jamani, watoto mlioko majumbani na mlioko hapa ndani ya studio, viboko vitakuwepo lakini ni kwa kiasi tu. Jamani, makofi tena. Wazazi wengi wamekuwa wanaweka watoto nyumbani na hawajui watoto wao wana vipaji gani, kwamba akifika tu labda amemaliza masomo yake anasema baba, mimi nataka kwenda nikasomee unesi, lakini anashangaa unesi, kumbe mtoto alikuwa na fani hiyo muda mrefu, labda alikuwa anataka kuwa engineer, lakini utakuta alikuwa na vitu fulani ambavyo anavifanya. Kwa hiyo namaanisha kwamba mzazi umzingatie sana mtoto wako katika kipaji na kumkuza katika kipaji chake ambacho anacho, na umwangalie sana mwanao anapenda kitu gani na anapendelea nini, na mambo mengine yazidi kwenda kuwa vizuri kabisa. Tunatoka katika kipengele hiki, watoto wamejipanga vizuri katika kipengele cha vipaji safi. Ngoja nifanye hivi ili tuendelee, muda nao umenikimbia kidogo.
Ni kwa sababu maisha yanaboa sana bila muziki. Muziki.
Na watoto jamani, mmejiandaa kwa vipaji? Okay, mmejiandaa kwa vipaji. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naanza. Nataka huyo mtoto mdogo mdogo. Ehe, huyo. Okay, unaitwa nani? Unaitwa nani mtoto?
My name is Lecho Method Mgaya.
Okay, je, una kipaji gani? Unataka kutuonyesha kitu gani leo?
Kuimba.
Sasa kuimba. Haya jamani, maua yake tuandae makofi maana naona amejipanga sana. Okay, makofi kwake. Okay. Moja kwa moja twende kwako bwana. Utuambie umetuandalia nini? Ehe. Imba basi tukusikie.
Kipepeo, kipepeo. Kina rangi saba.
Ehe.
Kikienda mbele, kikirudi nyuma.
Jamani mbona mchezi hivyo?
Hapa Hapa tu.
Twende.
Kipepeo, mdudu mdogo wa mataifa, nani huyo? Kurukaruka juu ya maua ni kazi yake mdudu huyo.
Makofi kwake jamani. Haya, mwingine huyo. Mwingine aliotuandalia ni nani? Okay, mwingine mwenye kipaji. Aha, okay. Haya, unaitwa nani?
Genevieve Mlata.
Jamani ni mdogo. Se. Genevieve, okay, nini umetuandalia leo?
Aimba.
Unaimba eh? Okay, twende. Imba. Imba. Usiogope, imba, imba tuambie sisi ulichotuandalia. Imba. Anaogopa. Jamani ni mdogo nyie. Okay, mwingine anayefuata anavyojipanga yeye kuimba. Koje kujipanga. Na unatuandalia nini hapo?
Kuimba.
Kuimba. Okay, aya, imba basi tukusikie.
Tukawinde vipepe, tukawinde vipepe, simama mabegani, mabegani, simama kiunoni, kiunoni, simama magotini, magotini, simama vidoleni, vidoleni.
Okay, jamani makofi kwake. Jamani ni mtoto mdogo naye pia, lakini amefanya vitu vikubwa sana. Okay, tumalize na wangapi? Wawili au kuna wengine wamejiandaa? Ehe. Una kipaji gani? Unaitwa nani?
Naitwa Clementina Luko Mtembe.
Okay, una kipaji gani?
Kuimba.
Kuimba. Okay, twende Clementina.
Lily was a little girl, afraid in a big white world.
Jamani.
She grew up in a new castle walls. Now she tried to run, and there was no with the sun. She went to the west, the west, the west nice, afraid, alone.
Jamani, makofi kwake. Hey! Jamani Clementina, umetuimbia Kiingereza. Unaweza ukatuambia? Maana yake? Au unaupenda huo wimbo?
Ndio.
Okay. Mwingine? Okay, tumalize na mmoja ambaye ana kipaji chochote kile. Sio lazima kuimba, anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho anaweza yeye. Au tumemaliza hivyo? Okay. Naomba hii ni segment ilikuwa ni ya vipaji safi, na wewe mtoto ambaye upo nyumbani naamini umesikiliza kwa uzuri kabisa watoto wenzio jinsi gani ambavyo vitu wanavifanya na vipaji vyao vilivyo, lakini pia umepata kusikia watoto wakiwa wanaimba, watoto wenzio pia. Kwa wewe mzazi, hebu zingatia sana katika kipengele cha kujua kipaji cha mtoto wako, ana kipaji gani, ana nini pia ambacho anakifanya, nini anakiweza, basi kikuze kile kitu ambacho mtoto wako, maana naamini mtu ukifanya kile kitu kwa ufasaha vizuri kabisa, kile kitu ambacho anakuwepo anakipenda, amekuwa nacho na anakielewa. Na okay, Madam Sofia, nilipenda okay, nimpe Madam Sofia, utauliza tu swali Saima na Madam Zawadi, swali moja moja kwa mmoja mmoja tu.
Abe.
Nataka swali la Kiingereza afu nalitafsiri kwa Kiswahili, vyovyote vile ambavyo utaona, ili mtoto nyumbani pale ajue kwamba kitu fulani ni kitu fulani kwa Kiswahili. Ni swali tu moja moja ili tuweze kumaliza kipengele hiki cha tuition. Kwa sasa nimeshatoka kwenye kipengele cha vipaji safi, tumekuja katika kipengele kingine pia cha tuition, tuweze kumalizana pia katika hili hapa. Okay, kwako Madam Sofia, utauliza swali kwa yoyote, utamtaja atalijibu. Labda unamuuliza kwa Kiingereza, labda vyovyote vile. Okay. Maana watoto wangu mimi naona wapo vizuri. Yai wanajua kabisa ni nini, ni egg. Head ni nini? Ah, se.
Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Shake, shake a mango tree.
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 Mango kwa Kiswahili tunaita nini?
Wote jamani.
Mango kwa Kiswahili tunaita nini?
Embe.
Safi.
Okay.
Mguu kwa Kiingereza tunaita nini?
Leg.
Safi. Meza je?
Table.
Safi. Na pua je?
Nose.
Okay, tukijibu kwa pamoja itakuwa ni vizuri pia yani, ehe.
Okay.
Litaloulizwa swali tunajibu tu wote.
Kitabu
Book.
na table ni nini sasa?
Jamani tujibu wote. Ehe.
Table ni nini?
Meza.
Anajibu mmoja, kuna watu wanategea hapa
Table ni nini, Ivani?
Meza.
nawaona.
Ni nini?
Meza.
Chair.
Kiti.
Teacher.
Mwalimu.
Okay, tuje hapo nanili. Ima, hapo Saima.
Watoto.
Mwalimu.
Watoto.
Mwalimu.
Hiki ni nini?
Pen. Pen.
Kwa Kiingereza? Eh?
Okay. Tunaendelea na swali jingine pia.
Viatu kwa Kiingereza vinaitwaje? Viatu kwa Kiingereza.
Shoes.
Wote?
Oh.
Shoes.
Okay. Kuna nimalize na Madam Zawadi hapo.
Mimi nataka niwaulize hawa wakubwa. Catherine, unaweza ukaniambia importance kwa Kiswahili ni nini?
Umuhimu.
Oh, umuhimu.
Na characteristics?
Sifa.
Tumemaliza.
Ai, say. Maua yenu jamani, maua yenu. Tujipongeze jamani. Mimi jamani anti yenu, anti Sweet, nipate maua yangu mimi. Jamani tujipongeze tena, makofi matatu. Okay, asanteni sana. Mimi nawashukuru sana kwa kuweza kufika katika studio zetu za El Olama FM. Na kushukuru wewe ambaye umetegea sikio kipindi chetu cha Watoto Hai toka kipindi ambapo kinaanza saa 3 kamili za asubuhi mpaka kufika tamati hivi sasa. Mimi nasema asante na nakushukuru sana wewe ambaye umetutegea sikio mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha Watoto Hai. Umepata kujifunza sana. Niko na watoto hapa ndani ya studio, niko na wageni hapa ambao ni walimu ndani ya studio. Umepata kuona vitu tofauti tofauti, umepata kuona changamsha akili ikoje, umepata kujua lugha ya Kiingereza, lakini kuna mambo mengi sana ambayo pia umeweza kuyasikiliza hapa hapa. Naamini umepata fursa nzuri ya kujifunza. Lakini nikushukuru wewe mdau ambaye umenitumia meseji yako na maanisha ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari za hapa studio 0749 60 12, okay, 60. Anasema tu asante sana kwa sababu mambo mengine huku mbele yanazidi kuendelea. Mimi niseme asante katika kipindi hiki cha Watoto Hai ulikuwepo nami Regina Mroe, almaarufu katika kipindi cha Watoto Hai ni Auntie Sweetie. Yeah, mimi nasema asante sana na washukuru sana wote ambao mnanisikiliza, ila tu endelee kusikiliza El Olama FM. Kuna vitu vizuri huku vinaendelea kuwepo, kwa hiyo mtavipata. Mimi ninapotoka, lakini kuna mambo mazuri pia yanaendelea kuwepo hapa hapa na yatasikika hapa hapa. Cha msingi usihamishe kitufe chako, endelea kusikiliza 101.3 El Olama FM. Asante sana na bye bye. Mimi nakuacha na kibao hiki hapa. Wanasema tusomeshe, okay, wazazi tusomeshe watoto. Bye bye, tutakutana tena kwa mara nyingine.